Ngoja nikwambie kitu. Ukienda kwa muuza supu huwezi ukakosa chumvi na ndimu, kwa sababu hivyo vitu ndo mahali pake, lakini huwezi ukapata sukari kwa muuza supu. Ila ukienda kwa muuza chai huwezi ukakosa sukari. Yaani unaweza ukakosa chumvi na ndimu, lakini sukari huwezi ukaikosa. Kwa muuza supu hawezi kukuwa na sukari, ila atakuwa na ndimu na chumvi. Muuza chai hawezi kuwa na ndimu na chumvi, ila atakuwa na sukari. Kadhalika na kadhalika na vitu vingine hivyo. Sasa nataka nikwambie nini? Unaona maisha yako wewe jinsi yalivyo. Unaweza ukahisi kwamba unadharaulika mahali fulani au hauna thamani mahali fulani, ila kuna sehemu wewe ni wa thamani mno, na bila wewe watu wanahisi upungufu sana. Amini usiamini, kama hujawahi kupitia kwenye hali hiyo ya kuonekana wa thamani, basi amini kwamba siku ya kuonekana wewe ni wa thamani inakuja. Sasa hivi wewe ni sukari, lakini bado upo kwa muuza supu, watu hawaoni thamani yako. Subiri utakapofika kwa muuza chai, ndipo thamani yako itakapojulikana. We jitie nguvu, amini hivyo, siku yako ipo ya thamani yako kuonekana.